Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na kaka wa taifa Lukamba.
Okay.
E bwana, Lukamba ameweza kuposti hapa email ya zamani sana ya mwaka 2013 tarehe 2 Februari saa 3 na dakika 58 PM.
Kwa ni saa 3 za usiku sasa hiyo.
Tarehe 2 Februari
Okay.
mwaka 2013.
Miaka iliyopita, miaka mingi sana, miaka 9 hivi.
Lukamba email ya sijui mpigwa na nani aisee.
Lukamba inaonekana pia aliyetumiwa ndo amempa Mange Kimambi. Aliyetumiwa na Mange Kimambi ndo amempa Lukamba. Kwa sababu mambo ya email ndugu yangu yakuta sehemu tena, manake kuna vitu vya ndani zaidi Lukamba sipenda kuwa anapitishwa na watu wakubwa ambao wanamjua Mange zaidi.
Inawezekana. Sasa jamani, hii email ni ndefu sana, ni ndefu sana lakini tutaenda kuambia hapa kwamba inahusu nini. Hii email bwana Mange Kimambi alikuwa anamtumia Mwamvita Makamba. Alikuwa anamtumia Mwamvita Makamba na Mange Kimambi bwana alikuwa anashukuru sana Mwamvita kwa sababu aliweza kukutana na mwanaume ambaye kiukweli alifurahia sana, na huyu Mwamvita pia inaonekana alikuwa anafanya kazi kwenye Vodacom huko South Africa.
Okay.
Sasa akamshukuru sana kwamba nyie watu bwana mnafanya kazi zenu so perfectly, na nimeweza kukutana na huyu jamaa yake Mange Kimambi anaitwa Ali.
Okay.
Anasema Ali kwa kweli ameweza kunifurahisha sana. Anasema kwamba siku hiyo nilipokutana naye nililewa sana mpaka kidogo niweze kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile.
Sawa.
Anasema kwamba da, yani asivi ningekuwa naumia na kulia peke yangu. Anasema kwamba yani huyu Ali jinsi ambavyo alivyo ni tofauti kabisa na Frank enzi zile, yani haikuwa hivi yani. Anasema huyu Ali amemfurahisha sana, amemfurahisha sana.
Sawa.
Kwa hiyo ni story nyingi nyingi hapo alikuwa anaendelea kupiga. Anasema kwamba sasa sijakupa story za Mr. Washington. Anasema kwamba unamkumbuka yule jamaa fulani hivi tajiri kweli kweli. Anasema kwamba yule jamaa bwana ameandika hapa kidogo mambo ya ajabu ajabu, lakini nadhani tukiendelea kusoma hapa itakuja tena ilete shida, kwa sababu kuna vitu pia Mange Kimambi alikuwa anaviandika ambavyo ni konki zaidi kuhusiana na mapenzi kwamba
Okay. Lakini mahusiano yake kiujumla, wanaume tofauti tofauti ambao ashakuwa nao, alikuwa anajaribu kumuelezea, unakumbuka fulani nishampenda huyu Ali alikuwa ni zaidi ya nini, alikuwa ni perfect kwa masuala ya kitandani, alikuwa vizuri, alikuwa ni mambo fulani alikuwa anamsifia na ametaja wanaume tofauti tofauti pale. Sasa anamuona ni best kuliko wote, lakini kuna Chief Don ilikuwa inamwezesha, linamweka mjini.
lakini Ali ameongoza best.
Sasa ameshalichukia, labda lilipata mtoto mwingine tena wakajikuta wamezinguana.
Sasa kaka wa taifa bwana akaja akashusha ujumbe wake baada ya kupata hiyo email. Anasemaje?
Kwa baada ya kuona Mange Kimambi alikuwa na list ya wanaume tofauti tofauti.
Alafu bado alikuwa kwenye ndoa.
Alikuwa bado yuko kwenye ndoa, lakini kumbe akawa na wanaume tofauti tofauti. Lukamba akasema what? Akasema kwamba jamani, amkeni, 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 kituko kimechafua hali ya hewa. Kwa kuwa kibibi kiko bize na habari za watu, mimi nitakuwa natoa za kwake, tena niko mbioni kufungua app. Akacheka kwa kwamba Lukamba zima anataka kufungua app.
Mkamba.
Kwa maana za watu, yeye yuko bize za kwake.
Kwamba yeye anatoa.
Yaani maana yake anaenda kufungua app ile au analeta habari za Mange Kimambi kiufasaha. Anasema jamani, imepatikana sababu ya kuachika kwenye ndoa, kumbe kituko nacho ni malaya. Akacheka sana, ni mdangaji hatari, aliachwa kwa udangaji. Sasa mwanamke mbovu hivyo, anasema sasa mwanamke mbovu hivyo, badala ungetulia ukataka kushindana na miwasho. Anasema ukitaka kushindana na miwasho yako, hadi matokeo yake mume akakuacha. Anasema jamani, hii ni email ya Mange Bibi Jitu alimtumia Mwamvita kumwelezea alivyofanywa na wanaume wa nje akiwa kwenye ndoa yake. Hiyo ilikuwa ni email ambayo alikuwa anamuelezea Mwamvita alivyokuwa anatembea na wanaume tofauti tofauti na fulani tena.
Unamkumbuka fulani?
Yule jamaa alikuwa ni mzuri sana lakini yupo kwenye ndoa. Mambo ni mengi sana. Anasema kwamba mmewe alivyozikuta ndio akamwacha mazima, mpaka leo hataki kumuona kabisa.
Alikuta hizo email na nini?
Yaweza kuta hizo email sema what? Ha? Hivi imagine sasa hiyo, yani wewe mke wako afu unakutana sasa na listi ya wanaume tofauti tofauti. Achana na yule, juzi nimekutana na huyu, yule mwingine siku tulikutana nilikuwa naenda hivi nikakutana naye akaniambia tuende, tukawa tumeenda. Kwa hiyo anasema hivi naishi na mtu gani hapa? Kwa sababu kwamba alivyokutana na hizo email akasema kwamba siwezi tena kuendelea kuishi na wewe. Akasema kwamba Mange, akasema kwamba mmeo alivyozikuta ndio akamwacha mazima mpaka leo hataki kumuona. Ila hii ndio inadhihirisha ulikuwa unajiuza Rose Garden tangu utoto wako na ulikuwa ni mdangaji huko, na udangaji ulikuwa kwenye damu kabisa. Kwamba hii ndio inadhihirisha wanaosema kwamba anaweza na miaka 14 kujiuza mara si nini nini, wanaenda kuamini kwa sababu kama ulikuwa kwenye ndoa lakini bado ulikuwa na watu wengi, ndio kama anasema kwamba hii inadhihirisha kabisa.
Lakini sasa Mange Kimambi ameikataa bwana, akasema hiyo email ni ya kutunga.
Ni ya zamani. Okay.
Walimtungia yani, kwa sababu anasema kwamba pale hivi juu inaonyesha yani hiyo email ilikuwa inaenda sijui Vodacom nini nini Mwamvita South Africa sijui. Akasema kwamba Mwamvita kipindi hicho 2013 hata alikuwa hajaenda kufanya kazi South Africa.
Okay.
Sasa hicho kichwa cha habari hapo juu vipi?
Manake wanamsingizia.
Wanamsingizia.
Okay, sawa. Anaendelea kusema kwamba we ni mtu wa kujiuza, umejiuza ukabatika mzungu, badala ungetulia umeyatimba. Sasa unasema wanawake wenzio wakati wewe ulikuwa unalalwa ukiwa kwenye ndoa yako. Ulikuwa unatembea na wanaume ukiwa kwenye ndoa yako tena na wanaume zaidi ya mmoja, halafu naye huyo wa nje hakukupenda pia, akakuumiza vibaya sana hadi ukalia. Kwa sababu yeye mwenyewe akasema kwamba ni yale
Kulikuwepo na mtu mwingine alikuwa anaitwa Chief Man sijui.
okay. Okay, lenye don lile
Anasema kwamba alimuumiza vibaya sana.
alikuwa anampenda sana afa akamuumiza. Anasema kwamba akaenda kusema kwamba dada una nuksi wewe, una nuksi tena sana, au ndio kunuka kwako kunasababisha usikae na wanaume. Ila dada, kumbe kutoa nyuma ya maumbile sio issue, yani ulilegezwa tu kidogo, ukilegezwa tu kidogo unatoa utu wako wote. Maana hapo anasema kwamba ni kwa hali alitaka
Kwamba alikuwa amelewa sana, yani kwamba sasa hivi tu ningekuwa nalia na kuumia aisee.
okay, angesubutu kufanya hicho kitu.
Kama light kama ningethubutu kufanya hicho kitu.
Sawa.
Hatari.
Maana hapo asa kwamba maana hapo umesema kidogo tu utoe ni aje ni aje. Asa kwamba na ujanja wote unajiita mjanja ila unaonekana mbabaikaji wa wanaume. Wewe na email yako inajieleza. Jamani, email hiyo ni ya Mange Kituko, alikuwa anamtumia shoga yake enzi hizo kuwa hampendi mume wake, anaishi naye kwa shida tu. Ndio maana kumbe sasa hivi unajiona mwamba kwa bukubuku za watu. Dada, umepata tabu sana tena sana, limbukeni wewe. Sasa kama ulikuwa humpendi, mbona ulivyokuwa na kuacha ukashindwa tena, ukawa unapigania ndoa yako, ukaachwa mchezo mpaka leo una kichaa cha ndoa. Kila mahusiano yako unayatoa kasoro. Wewe dada huna furaha kabisa. Una depression. Ndio maana ndoa za watu zinakupa tabu sana. Unataka kila mtu abomokewe ndoa yake kama wewe. Haya, huna bwana mpaka sasa, au ndio bado alijojo, au ndo bado alijojo, au ndo ile Azuchu alinjojo.
Kwamba au ndo bado alijojombe.
Sema kwamba au ndo bado alijojo na hauna na una rana ya mama ya mtoto na mume wako pia. Utasaga rami mwaka huu dada, jua lishazama. Kwa heshima yaliyekuwa unamtumia, sitaweka alizojibiwa. Hao ni wa kwenye date site, utawamaliza wote. Mambo umeharibu mwenyewe, hasira unamalizia kwa Watanzania. Jamani, amkeni amkeni, dada kachafua hali ya hewa.
Lakini hapo anasema kwamba anasema kwamba kwa heshima ya aliyenitumia, uliyekuwa unamtumia, sitaweka ulizojibiwa.
Mwambie. Okay. Okay.
Kwamba sasa baada ya kumtumia Mwamvita, Mwamvita alijibu nini?
Kwa Mwamvita naye alimjibu nini? Kwa hiyo inabidi amstai Mwamvita kwa sababu inakuwa sio poa.
Hatari sana.